Madiwani wilayani Mkalama mkoani Singida wameridhia kuendeleza mchakato wa kuingiza kwenye hifadhi msitu wa Munguli uliopo kata ya Mwangeza wilayani humo ili kuulinda kutokana na tishio la kutoweka kufuatia kukithiri kwa shughuli za kibinadamu katika msitu huo. Akiwasilisha taarifa ya mchakato wa kuhifadhi msitu huo katika baraza la madiwani ambalo limeketi kujadili bajeti ya halmashauri hiyo kwa mwaka wa fedha ujao, mratibu wa mradi huo Hussein Gunda ameeleza hatua zilizofikiwa katika kuutangaza msitu huo.
Kijiji cha Munguli kilichopo kata ya Mwangeza katika halmashauri ya wilaya ya Mkalama mkoa wa Singida imeamua kuimarisha na kuhifadhi msitu wa Munguli ambao una eneo lenye ukubwa wa hekta 1627 ili uwe msitu wa hifadhi ya kijiji kwa maslahi ya kizazi cha sasa na kijacho. Msitu huu upo chini ya usimamizi wa halmashauri ya kijiji. Dhana ya usimamizi shirikishi wa msitu kwa jamii ya vijiji vilivyo jirani na maeneo ya msitu ilianzishwa kwa mujibu wa Sera ya Taifa ya Misitu ya mwaka 1998 na Sheria ya Misitu namba 14 ya mwaka 2002. Lengo kuu la kushirikisha jamii katika usimamizi wa msitu ni kuhakikisha kunakuwa na miliki ya hifadhi ya msitu wa kijiji ili kuhakikisha uhifadhi bora wa mazingira unaotokana na kuwepo na tishio la kutoweka kwa uoto huu kufuatia kukithiri kwa shughuli za kibinadamu. Katika mkoa wa Singida, shughuli kubwa kwa makazi na maeneo haya ni kilimo na ufugaji. Kutokana na kukithiri kwa uharibifu unaoambatana na shughuli hizo, kumekuwepo na tishio la kutoweka kwa misitu. Uimarishaji wa msitu huu utasaidia kwa kiasi kikubwa kukabiliana na hali ya uharibifu wa mazingira ambayo imekuwa ikichochewa na shughuli za kibinadamu. Ili kuimarisha, kuulinda na kuhifadhi msitu huu kwa mujibu wa sheria, taratibu na miongozo, halmashauri ya kijiji imewezeshwa na Mfuko wa Mazingira Duniani GEF kupitia shirika la IFAD na serikali ya Tanzania kupitia ofisi ya Makamu wa Rais.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mkalama James Mkwega amewataka maafisa wa huduma za misitu Tanzania TFS wilayani Mkalama kutembelea mara kwa mara kujionea hali ya msitu badala ya kusubiri kupata taarifa kutoka kwa viongozi, kwani baadhi yao ni wahusika katika uharibifu wa msitu.
Kwa hiyo katika kuwazuia hawa watu tusiingie na nguvu ndogo. TFS, msitu wa Nyahaa tu wenyewe naona kama unatutoa jasho. Hapo kama msitu kanyahaa tu tumeshindwa kukadhibiti kama. Sasa napata shida kwa hali ninayoiona mimi kwamba huu Munguli tunayotangaza leo na umbali wake na barabara zake, kweli tutausimamia vizuri? Hebu fikiri kama mtendaji wa kijiji tunayetegemea pengine ndiye asimamie akajiingiza kwenye lile eneo, mpaka ninyi mnakuja kuambiwa hapo hali imeshakuwa mbaya, ni mbaya kweli. Tengenezeni mazoea ya misitu yetu kuilinda. Tuna misitu ambayo haijaguswa mizuri, isimamieni, hampati hasara. Mkienda mnawakamata wahalifu, mnakuja kwenye gari hilo la gari lenu mnawabeba, wakifika hapo wanarudisha hela ya mafuta, si mnawafaini? Kwani serikali inaingia hasara gani kwa wale watu? Lakini watu wakijua, wananchi hao, serikali imedhamiria kukomesha tatizo hili la kufyekafyeka ovyo miti yetu, tutalinda misitu yetu.
Diwani wa kata ya Ilunda Mohamed Imbele amesema ili kuulinda msitu huo ni muhimu sheria kali zikachukuliwa dhidi ya waharibifu wa msitu na kwamba kuwepo kwa faini kiduchu kutawafanya waharibifu wa msitu kuendelea na ajenda yao.
Tumekuwa na misitu mingine midogo midogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, unajua wananchi wanaingia wanafanya uharibifu, lakini faini zake zinakuwa ni kama dhaifu. Lakini pia sisi kama halmashauri hatutoi sana usaidizi wa kuhakikisha kwamba yule aliyevunja sheria anachukuliwa hatua stahiki na mamlaka ambazo zipo. Na kule hao watu wanakuwa bishi sana kulipa hizi faini vijijini, watendaji wa vijiji na aliyetajwa kwa mujibu ama afisa yeyote aliyepewa dhamana apewe ushirikiano mkubwa, hata ikibidi afikishwe mahakamani. Unajua vitu hivi, mwenyekiti, akifungwa mtu mmoja kwa ajili ya kuingiza mifugo pale, itakuwa imeleta fundisho kwa wengine.
Ni sawa na haya matukio ya barabara tunayazungumza, watu wanalima wanafanya nini, lakini watendaji wetu wa vijiji naona kama bado hawatusaidii kusimamia hizi sheria ndogo, na matokeo yake barabara zetu zinaharibika.
Kwa habari moto moto kitaifa na kimataifa, michezo na burudani, makala mbalimbali na vingine vingi vilivyohaririwa kwa weledi wa hali ya juu kabisa. Hakikisha unakuwa karibu na chaneli yako pendwa Irunde Reports.